Watu kiufundi, wewe mwalimu Babu Kaju, Lomalisa, Morocco,
Simamia hapo, shikilia hapo hapo kwa Babu Kaju.
wachezaji ehe, ne rudia tena.
Hii ni transformer. Ile ni transformer. Ina supply umeme mkubwa na umeme mdogo. Ukija umeme mkubwa inapooza, inapeleka umeme mdogo. Ukija mdogo unafua, unatengeneza umeme mkubwa. Ndo kazi ya Babu Kaju. Na jana watu wote wa Tanzania wamemuona. Najua kuna wengine hawana nyota ya kusifiwa tu, lakini kazi shoka wanalopiga sio la nchi hii. Mimi nikwambie, kwa mfano kwa watani zetu hivi pale kuna mchezaji basi hivi wewe unavyomuona wewe unaekewa hapa Kibu Denis hapa Babu Kaju, wewe unaenda na nani?
Mimi nimekuja kukuhoji wewe, naomba nibaki nikikuhoji wewe tu.
Yaani hapo na Kibu Denis, hapo na Babu Kaju, wewe unaenda na nani? Kibu Denis kakosa nafasi 3000. Mimi nimeshuhudia mechi ya Simba na Singida. Nafasi 3000 mtu unakosa.
Bana, tupo na Jimmy Kindoki, shabiki wa klabu ya Yanga, mwanachama wa klabu ya Yanga, lakini mkereketwa mfia bendera ya Yanga, ambaye yeye ni sehemu wale wafuasi wengi wa klabu ya Yanga ambao wapo ndani ya ile vibe ya furaha baada ya kupata matokeo katika nchi ya ugenini, na wazungumza kule Tunisia katika mchezo wa playoff kutafuta nafasi ya kwenda makundi dhidi ya Club Africain. Yanga waliibuka na ushindi wa goli moja la Steven Aziz Ki, mchezaji ghali zaidi katika ligi ya nchi. Jimmy Kindoki, kwanza hongera kwa mchomekeo, lakini hongera pia kwa ushindi mujarabu wa goli 1-0 kule Tunisia.
Niliwaambia na nilisema nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Yanga imetolewa mpaka nisikie kipenga kimepigwa, kwa maana mwamuzi anaashiria dakika 90 zimeisha, ndio nitaamini Yanga katoka.
Ndio.
Na leo kila Mtanzania amepata kama shock, kama surprise kwa wale ambao hawajui mpira, kuanzia waandishi, wachambuzi mpaka baadhi ya mashabiki wamepata shock, hawaamini hiki ambacho kimetokea.
Kabisa. Kabisa.
Lakini ndio mpira. Tunapoambia kwamba timu tumewekeza kwa asilimia kubwa ili tuweze kufanya vizuri kimataifa, hii ndio maana yake sasa, kwa sababu hapa ndani tayari tumekwisha maliza, hakuna mtu ambaye anatushika, hakuna mtu ambaye anaweza akakamata uwezo wetu. Umeme wetu ni mkubwa sana kwa hapa ndani, umeelewa? Grid ya taifa ukigusa umeumia, sawa. Kwa hiyo tunapoenda huko nje, maana yake ni kwamba tunaenda kuonesha ule uwezo wetu, na sasa Watanzania wameuona, wameelewa nini maana ya klabu kubwa inapoamua kutafuta matokeo popote. Na hii inakuwa fundisho kwa baadhi ya watu ambao walijigeuza miungu watu, wakaanza kuisema vibaya Yanga, wakaanza kujinasibu na kujipa vyeo vya kuitoa Yanga kwenye mashindano haya. Leo hii Mungu amewapiga fimbo, amewachapa kibao. Yanga huyu hapa anakwenda makundi. Sasa kilichobaki tushindane, nani ataendelea au nani atavuka kwenye hatua inayofuata.
Hivi wale waliokuwa wanaikosoa kwa maana yako hiyo, waliokuwa wanaikosoa klabu ya Yanga, wawe mashabiki, wawe wachambuzi, wawe waandishi na wengine wote, hauoni kama hiyo imekuwa ni sababu ya Yanga kupata matokeo mazuri hapo jana?
Yanga haichezi mpira kwa sababu ya kelele za mtu mwingine. Sisi tunacheza mpira kulingana na wachezaji tuliowasajili, mwalimu tuliokuwa nao naye, lakini vile vile na objectives ambazo tumejiwekea kwa msimu huu. Si hatuchezi mpira eti kwa sababu wewe umeongea vibaya. Kuongea kwako vibaya manake ni kusubiria uje uumbuke baadaye, baada ya Yanga kupata matokeo ambayo wanastahiki. In short ni kwamba sisi tumeshawasamehe. Tumewasamehe wale wote ambao kwa namna moja au nyingine walizungumza maneno ambayo yalikuwa ni kinyume na utaratibu tu wa kawaida wa binadamu wanapojaribu kuzungumzia jambo, kutoa maoni fulani. Tumewasamehe kwa sababu walikuwa hawajui wanachokizungumza ni kitu gani, na sisi tuliwaeleza uwezo ukaitukana Yanga, uwezo ukaisema vibaya Yanga eti kwa kutoa suluhu na Club Africain wakati tunacheza hapa nyumbani, ambapo kwa mtaalamu au mdau au mtu ambaye anafahamu mpira wa miguu hasa kwenye mashindano ya ngumi jiwe, unapopata suluhu ya kutofungana nyumbani kwako wewe ndio advantage kuliko yule unaenda kucheza naye, kwa sababu anakuwa na pressure kubwa kukuzuia wewe usiweze kupata goli, lakini vile vile kuhakikisha yeye anashambulia afunguke ili aweze kupata goli. Si umenielewa? Sasa mtu umemzuia hapa haja kufunga, manake ameona ubora wako, amekuheshimu, na ndio maana unaona jana kwa asilimia kubwa tulitawala mchezo. Aziz Ki, watu wanamuita tu Aziz Ki, Aziz Ki, lakini wanashindwa kuelewa yule ana tofauti na unga ngano.
Maanake unga ngano si unaujua
Nisogelee hapa, nisogelee nisikie harufu ya perfume yako kwamba Aziz Ki.
Ni kama unga ngano tunaweza ukautumia kwa chapati, unaweza ukautumia kutengeneza karimati, unaweza ukatumia kutengeneza mkate. Wewe namna unavyomtumia, unaweza kutengeneza kwa ajili ya maandazi, namna unavyomtumia Aziz Ki ndivyo ambavyo anakupatia kile unachokitaka.
Kwa jana mlitengeneza nini kupitia unga ngano wa Aziz Ki?
Sasa jana ndo tumetengeneza hiko ambacho Watanzania leo hii wapo ambao wamenuna, wapo ambao wamefurahi. Na mimi niseme tumefurahi sana. Kwanza nimefurahishwa na matokeo tuliyoyapata kwa maana tumevuka sasa kwenda kwenye ile stage ambayo tulikuwa tunaitaka. Ni historia. Wewe unafahamu muda mrefu hatujapata nafasi ya kuingia kwenye makundi, kwenye huku Champions, kwenye Champions League, lakini vile vile kwenye shirikisho. Sasa leo tumepata nafasi, manake ni kwamba ni fursa kwetu na ni heshima kwa klabu. Umeelewa? Sasa kilichobaki ni kwamba focus yetu hatutaki kuahidi makubwa, lakini walau tufike robo kwanza. Tukifika robo then tutajua nini kinafuata. Umeelewa? Ni very simple kwa Yanga kufika robo finali na kwenda nusu finali kuliko watani zetu kutoboa kwenye makundi. Hata nafasi ya tatu sidhani kama
Pilipili na wawashia nini? Sasa Jimmy, umesema kwamba ni nyinyi mna nafasi nzuri ya kuweza kupata hiyo
nakuja sasa hivi koni kwenye bana.
fundisha kwenda kwenye mashindano makubwa, zile siri walizowapa kidogo zimewasaidia.
Hawana siri yoyote.
Hawana siri.
Hawana siri yoyote wale.
Wale mashabiki wa Yanga ambao walitoa sauti kubwa sana katika mchezo uliopita na kuanza kutamka maneno mengi kwenda kwenye uongozi wa klabu ya Yanga na mashabiki wako wenzako wa Yanga wale, hebu zungumza nao.
Wale tunawaambia hivi, wale ni Yanga, wameongea maoni yao, lakini lugha walioitumia walikuwa na hasira, umeelewa? Tunawaomba wana Yanga wenzetu, tunapokuwa na maumivu, tunapokuwa na challenge ya kupokea matokeo, tujaribu kidogo kuchuja baadhi ya maneno ambayo tunayazungumza kwa sababu yanakwenda kuishi. Umeelewa? Kwa hiyo jitahidi sana, kama ukiona uwezi sio mzuri kuzungumza na media, achana nayo, umia ndani kwa ndani, nenda kapumzike. Kesho ukijitafakari utarudi, hutaweza kuzungumza yale maneno. Ukiwafuata sasa hivi wale walioongea yale maneno, utakuta wana lugha tofauti na wana sura tofauti na wanajutia yale maneno ambayo wameyasema. Kwa hiyo wakati mwingine tunasema hasira ni hasara, haina faida. Tujitahidi tuwe watu wa kuhifadhi maneno, tusiwe watu wa kutupa taulo mapema. Taulo alitupwi mapema, taulo linatupwa mwishoni kabisa. Na umeona tuliobaki mwishoni ambao hatukutupa taulo, leo hii tunaneemeka, tunafarijika, tuna furaha. Kwa hiyo na wao wanatakiwa wawe kama sisi, wawe na mioyo migumu. Usikubali kirahisi rahisi mwana Yanga kutupa taulo bwana. Wewe Yanga Afrika, wewe ndo mbabe wa nchi hii, unatupaje taulo? Wewe ndo unatakiwa uwe mfano wa timu zingine au shabiki wa timu nyingine. Kwa hiyo sisi tuwe watu wa kuhifadhi maneno, acha wajimalize wengine. Au wakishajimaliza tukishinda kama hivi, tunazirudisha zile zile, tunawatambia.
Bwana Nabi ameonekana akisiza kwikwi ya Zuchu baada ya matokeo, ametulia sehemu, mzee anakula kopo pa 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 pa, mzee amerelax.
Yuko sahihi. Mwache ale popo.
Ile pressure ilikuwa inasemekana kulikuwa kuna pressure, maana yake mambo shwari.
Haiwezi hapakuwa na pressure, ilikuwa ni kwa mashabiki, sio ndani, kwa sababu viongozi wenyewe wanafahamu umuhimu wa Nasri Nabi anapokuwepo kwenye nchi hii, manake anakuhakikishia kwamba wewe una uwezo wa kubeba vikombe vyote kwa kupitia Nabi. Si ndio? Amesha tu prove, lakini vile vile ana uwezo wa kukupa hata unbeaten nyingine ya pili. Sasa unamuondoa ili iweje? Ukileta mwingine unaweza ukakosa baadhi ya vikombe, kwa sababu lazima naye atengeneze mifumo yake mpaka ikubali, alafu wachezaji na wenyewe wawe wanaingia kwenye mifumo, na saizi huwezi kufanya usajili mpaka dirisha dogo. Kwa hiyo unaweza kujikuta unapiga mark time, lakini kuwepo na Nabi maana anakuhakikishia kwanza ndani una kitu unakibeba, unapiga na watani zako, alafu huko sasa kimataifa alipoenda, kama kavuka hatua hii ashikiki. Shika hayo maneno yangu, kama kavuka hatua hii kaingia makundi, yani Yanga acheze mechi tatu hapa nyumbani, mechi tatu ugenini. Ugenini kwenyewe ndo anacheza vile Yanga.